Wakati kikosi chake kikiwa na kibarua kizito kesho kwenye nusu fainali ya kombe shirikisho dhidi ya Azam, kocha mkuu wa Coastal Union David Ouma, raia wa Kenya, amesema wapinzani wao ni timu bora na yenye mwendelezo mzuri msimu huu nchini. Coastal Union itavaana na Azam kesho Jumamosi ya Mei 18 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuanzia saa 9:30 alasiri, huku akisema ubora wa kiungo wa Azam Feisal Salum Fei Toto katika kufumania nyavu ni jambo linalomtia hofu kuelekea mchezo huo.
Na number one, kumbuka tumecheza na Azam mara mbili. Tumecheza nao first leg Mkwakwani, second leg tumecheza nao Chamazi. So ukiangalia timu kama Azam ni wako na understanding kucheza katika kiwanja natural grass, na number two wako na uwezo wa kucheza katika ile artificial turf. So kwa sababu ya infrastructure yao inawapea hii fursa. So najaribu kumaanisha nini kama kocha? Ndio tuweze kuleta muundo mzuri na upinzani mzuri kwa mechi ya kesho. Tuna face timu ambalo mimi kwangu ukiniuliza, timu ambalo limekuwa na kwa inform this season na wamefanya kazi nzuri zaidi ni Azam. Simba na Yanga ni impact teams, ndio kwa maana walifika robo finali katika federation. Lakini wakati huu katika Tanzania nzima timu ambalo tunasema kwa inform ni Azam. Nikisema hivyo namaanisha hivi, sisi kama Coastal Union lazima tuangalie jinsi ambavyo tutacheza nao kesho kuelekea hii tournament, na tutacheza nao vipi? Ukiangalia Azam ni timu ambalo wanaweza cheza through the center, wanaweza cheza through the wide areas, wanaweza cheza nyuma wakuvute, jinsi ambavyo wangetaka kufanya. Na haya yanazingatiwa ukiangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza. Wakitaka for example kuku attack through the center, mimi nitafanya mazoezi yangu katika artificial turf, nifanye combination through the center na wako na quality. Wakitaka kucheza na wings for example, wanaweza tumia ile nyasi kiwanja ya pili, wa develop wing play na walete crosses. So ni timu ambalo ukiliangalia sasa ni inform team ukiangalia kulingana na personnel ambalo wako nalo. So mimi kama kocha niko aware about the threats na strong points za Azam, wamefanya kazi nzuri zaidi. That's why saizi wako namba 2 katika jedwali. So kesho itakuwa very good test game for my players. Nikirudi kwa timu yangu, it's a good test for us. And that's why ukiangalia sasa hivi wako na mchezaji ambaye anakimbiza ile tunasema kwa lugha ya Kimombo top scorer. Hawezi ignore that Feisal amekuwa na ligi mzuri, ako na experience nzuri na Feisal namjua vizuri sana. So of course ni rafiki yangu akikuja pale na Tanzania, CECAFA, Kenya. So reality ni he is a good boy, he is a good player, amebuild many experiences, hatuwezi muignore pale. Lakini pia mimi kama kocha niko na kipa wangu pia pale ako Matampi. So reality ukiniuliza, Coastal Union 1, Matampi, Azam 1, Feisal. Reality yao ndio tunaenda kuface kesho.
Wakati Coastal Union wakitapa kwamba kutinga fainali ya kombe la shirikisho ni swala la muda, kocha wa Azam FC Bruno Fede amesema washindani wanacheza vizuri mpira wa kuzuia, hivyo atawaandaa mastaa wake kucheza mchezo kwa umakini wakati wote ili kujihakikishia nafasi ya kucheza fainali ya michuano hiyo.
For the moment, everything is okay.
Kwa sasa hali ya timu iko sawa.
We know that tomorrow it will be a very difficult game.
Tunatambua kwamba mchezo wa kesho utakuwa mgumu na wenye ushindani.
We very good defensive position in championship, very strong defensively, and offensively is manage this kind of situation, to stay focused in the game, to stay focused on what you have to do on the pitch.
Coastal Union ni timu nzuri na yenye ubora katika kulinda na kushambulia. Ndio maana kuna umuhimu kwetu kutafuta namna ya kukabiliana nao katika eneo la ulinzi na ushambuliaji. Tunatambua kwamba wapinzani wetu wana uwezo wa kusoma na kuendana na kasi ya mchezo. Ndio maana lazima kwetu tujifunze kuendana na timu iliyoko kwenye hali ya namna hiyo.
That's important. It's semi-finals. Now we are very close to the last game in this competition.
Tunatakiwa tuwekeze akili zetu katika mchezo huu na kile tunachotakiwa kufanya ndani ya uwanja, kwa sababu tunakaribia mchezo wa mwisho wa mashindano haya ya kombe la shirikisho.
We need to be ready in the game and mentally, because semi-final will be a very difficult game against team. No, not at all.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe timamu kukabiliana nao Coastal Union.
We respect the little they will contribute the game.
Tunawaheshimu Coastal Union kwa sababu walikuja Chamazi, walitupatia ushindani mkubwa na tunaamini mechi ya kesho itakuwa na ushindani.
We have a lot of respect for this team. They came in Chamazi, make a very. I remember when they played their first game in championship, they were down in the league table.
Nakumbuka mara ya mwisho tunacheza nao kwenye msimamo wa ligi kuu walikuwa chini, lakini tazama walipo sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza umakini.
See where they are now. They make a good job.
Tunatambua kwamba Azam tunacheza bila mshambuliaji na kesho itakuwa ni mechi ngumu kwetu, lakini tunajipanga kuendana na mchezo kwa kutumia wachezaji tulionao.
I want to say tomorrow is one winner, one loser. So what it's important is to win.
Hatuna machaguo mengi katika mchezo wa kesho, lakini tutakachozingatia zaidi kesho ni kupata ushindi.
We don't have different option in the issue of the game, but what it's important is to win. However the score, however you win, that's the more important.